Utoaji wa chanjo ya malaria unatoa matumaini huku Afrika ikijikinga zaidi.
This is the third dose I've vaccinated him, and since I've started vaccinating him with malaria vaccines, I've never had a case of malaria.
Uganda inarekodi mafanikio katika utumiaji wa chanjo ya malaria miongoni mwa watoto walio chini ya miaka 5, mwaka mmoja baada ya uzinduzi wake Aprili mwaka 2025. Vituo vya afya vinaripoti idadi ndogo ya watu waliolazwa kwa sababu ya malaria, hata kama ugonjwa huo unasalia kuwa moja ya magonjwa yanayosababisha vifo vingi vya watoto wadogo kote nchini. Katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Gulu kaskazini mwa Uganda, wahudumu hupokea mwongozo wa mara kwa mara kuhusu usalama wa chanjo, juhudi zinazolenga kupunguza hofu na kuimarisha imani katika mpango huo.
Malaria vaccine is safe, free and effective for our children. It does not bring any other abnormality or disability that you think.
Licha ya mwelekeo huo wa kutia moyo, malaria inasalia kuwa tishio kubwa la afya ya umma nchini Uganda, huku zaidi ya asilimia 90 ya watu wakiwa hatarini, hasa watoto wadogo na wanawake wajawazito. Timu za afya za jamii zinaendelea kuchukua jukumu muhimu la kukabiliana na habari potofu na kuhimiza familia kuwachanja watoto wao.
Some people have negative attitude. They said this vaccine will make their children barrel. Others say this is the program of government for population reduction.
Maendeleo ya Uganda yanaakisi juhudi kama hizo zinazoendelea kote barani Afrika. Nchini Kenya, tafiti zinaonyesha kukubalika kwa chanjo ya malaria miongoni mwa walezi bado ni kubwa, hasa katika maeneo yenye hatari kubwa. Nchini Cameroon, bado kuna changamoto katika kueneza mpango huu wa kitaifa, lakini takwimu za awali zinaonyesha kupungua kwa asilimia 17 ya watoto chini ya miaka 5 wanaokwenda hospitalini kwa matibabu. Nchi 17 za Afrika ambazo zinataja kuwa na asilimia 70 ya visa vya malaria duniani kote sasa ni sehemu ya mpango wa chanjo ya malaria inayoongozwa na WHO. Nchini Uganda, maafisa wa afya wanasema matokeo ya kuanzishwa kwa chanjo ya malaria tayari yanaonekana katika vituo vya afya.
We still strongly think the vaccine is working and the reduction in malaria cases we can see from this.
Shirika la Afya Ulimwenguni linakadiria mahitaji ya chanjo ya malaria kote barani Afrika yanaweza kufikia hadi dozi milioni 100 kwa mwaka ifikiapo 2030, huku nchi zikishinikiza kuongeza ulinzi dhidi ya moja ya magonjwa hatari zaidi barani humo.